Unatakiwa kuandika script au kuedit video, lakini unachofanya ni kukaa mbele ya kompyuta na ufanye chochote. Badala ya kufanya kazi, unaangalia YouTube na kupoteza muda wako kwenye Instagram na social media zingine. Je, huwa hii ishatokea kwako? Kama ndio, then video hii ni kwa ajili yako, sababu kwenye video hii leo na share na wewe njia 7 rahisi za kurudisha motisha yako katika malengo yako au kazi. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi ni Zahir Gomero. Kwenye channel hii na share nawe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interested na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Njia 7 rahisi za kurudisha motisha yako katika kazi au malengo. Haijalishi ni nini unataka kufanikisha katika maisha, iwe ni katika kazi au katika maisha, unahitaji kuwa na motivation. You need to have that motivation ya kufanya hivyo. Bila ya kuwa na motisha, utajisikia mvivu na hautofanya chochote na hautochukua hatua endelevu. Unaweka lengo la kupungua uzito, lakini unafanya mazoezi kwa siku moja, right? Unaamua kutengeneza blog yenye mafanikio au channel yenye mafanikio, lakini unafanya kazi kwa siku kadhaa then unaacha kwa sababu una lack ile motivation ya kile kitu ambacho unachokifanya. Moja katika sababu kubwa ambayo watu wengi wanafeli kufanikisha malengo yao ni kukosa motivation, ni kukosa motisha na kutochukua hatua endelevu, yani consistently action on their goals. Na hii ndo maana kujifunza na kumaster motisha yako ni kitu muhimu sana, right, katika mafanikio yako. Na hizi hapa ndo njia 7 rahisi unazoweza kufanya kurudisha motisha yako mara moja tu, kama ambavyo nilivyofanya mimi, right? Na tip ya kwanza au njia ya kwanza ni jikumbushe mwenyewe kusudio lako ni nini, right? Unaweza kuwa labda ulikuwa na kusudio kubwa sana wakati unaanza hichi ambacho unachokifanya right now, lakini ukafanya ukafanya, then katikati hapa ukapoteza ile motisha tena, ukapoteza, ukalose ile energy ya kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unachokifanya. So ili uweze kurudisha tena, ili uweze kuwa na ile motivation tena, ili uweze kuwa na ile motisha tena, kuwa na ile energy kama uliokuwa nayo mara ya kwanza wakati unafanya hicho kitu ambacho unachokifanya, hebu review, au sio bwana? Review au remind yourself of your purpose. Kama uliandika sehemu labda kwenye notebook au kwenye diary, nenda kaangalie purpose yako ilikuwa ni nini, nini ilikuwa ni kusudio lako, nini ilikuwa ni vision yako. So you need to remind yourself, jikumbushe mwenyewe kusudio lako ni lipi. Hauna motisha kwa sababu unakosa kusudio lenye nguvu. Fikiria kuhusu kwa nini unafanya hicho ulichofanya, right? Au fikiria kwa nini ulifanya hicho ambacho unachofanya kwa mara ya kwanza. Hauna motisha kwa sababu unakosa kusudio lenye nguvu. Fikiria kuhusu kwa nini ulifanya hicho ambacho unachokifanya hivi sasa, right? Kwa mara ya kwanza kabisa, kwa nini uliamua kufanya hicho from the first place? So kusudio lako ambalo likupo nalo ukireview au ukilikumbuka linaweza kawa chachu ya wewe kukuinua. Na kama ilikuwa ni kusudio la kufurahisha, kusudio ambalo ulikuwa so excited kuliweza kulitimiza, then linaweza kukufanya ukaamka tena kuendelea kupambana na kuwa na ile motisha ya kutosha. Regardless kama kazi ni rahisi au ngumu, pindi tu kama kusudio lako lipo wazi, utakuwa na motisha ya kukusukuma mbele. Kwa hiyo jikumbushe kuhusu kusudio lako, jikumbushe mwenyewe kwa nini ulianza kufanya hicho ambacho unakifanya toka siku ya kwanza. Acha kusudio lako likusukume. Kwa hiyo unatakiwa kujikumbusha kuhusu kusudio lako na kuwa focus kwa nini toka siku ya kwanza, kwa nini toka siku ya kwanza uliamua kufanya hicho ambacho unachokifanya. Pindi kwa nini yako itapokuwa yenye nguvu, utakuwa na motisha ya kutosha. Kwa nini nilianzisha YouTube channel? Sababu ya kuanzisha YouTube channel ndio ambayo itanipa nguvu, right, ya kunifanya niendelee kufanya kazi kwa bidii na kuwa na mwendelezo, kufanya kazi kwa bidii na kuwa na mwendelezo wa kufanya hizo kazi kwa bidii ili niweze kufikia malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea. Now, tip ya pili au njia ya pili, kumbuka zawadi na mafanikio uliyoyapata, right? Hivi sio vitu vya kudharau kabisa, kwa sababu unaweza kuwa unafanya kitu then katika hicho kitu labda ikatokea ulikuwa unapata labda zawadi, unapata zile labda milestone, for example labda YouTube, kila hatua ambayo utakuwa unafika, labda ukitimiza subscribers kadhaa au labda ukitimiza labda views kadhaa, then kuna zile tools ambazo tunazitumia. Mimi natumia TubeBuddy, wanakutumia, wanakukongratulate, wanakupongeza kuwa umetimiza subscribers 10,000 au labda umetimiza views 350,000 au milioni 1, right? So zile milestone au zile rewards ambao unazipata kwa watu au watu kuongelea vizuri katika kile ambacho unachokifanya, hii inaweza kuwa ni chachu ya wewe kupambana, kuinuka na kurudisha motisha yako na kupambana tena. Mara nyingi tunafanya kitu kwa sababu tunataka kupata zawadi, right? Au milestone fulani, si ndio bwana? Hamna mtu ambaye labda anafanya kitu tu hamna chochote ambacho anategemea kupata katika hicho kitu, right? Kwa nini unataka kutengeneza biashara yenye mafanikio?
Unataka kuwa na mafanikio ya kipato kwa sababu unataka kuendesha labda gari ya ndoto yako, au kwa sababu unataka kuipa familia yako mahali pazuri pa kuishi. Unatakiwa kuwa focus kwenye zawadi au milestone ambayo utakayoipata, right? Fikiria katika kicho ambacho unachokifanya, ni milestone gani ambayo ushakuipata? Ni zawadi gani ambayo ushakuipata katika hicho ambacho unachofanya? Hii inaweza ukikumbuka nyuma, inaweza kukupa nguvu ya kufanya hicho ambacho unachokifanya tena, kukupa motisha kubwa. Unajua, wakati naanzisha YouTube channel nilitaka na kutamani kupata milestone nyingi mara kwa mara, na hata nilikuwa sipo consistent kutengeneza video nilizokuwa natakiwa nitengeneze. Nilikumbuka rewards na milestone ambazo nilizozipata mara kwa mara. Hii ikanipa motisha ya comeback nyingine ambayo itakuwa consistently kufanya kazi kwa mwendelezo ili niweze kufikia malengo ambayo nimejiwekea katika YouTube channel, right? Katika YouTube channel hii hapa. Na hii ndio maana kumbuka zawadi au milestone ambao ulikuwa ukizipata kipindi ambacho unafanya hicho ambacho unachofanya. Acha kinachokupa motisha kiendelee kukusukuma kukufanya ufanye kazi kwa bidii, na hata hivyo kuelewa sababu ya wewe kuanza kufanya hicho ambacho unachofanya toka siku ya kwanza. Njia ya tatu ni kuwa na mtu ambaye atakupa motisha ya kuchukua hatua. Unaweza kuwa na rafiki, unaweza kuwa na ndugu ambaye always yuko pale, mnafanya labda wote mkiwa na lengo moja, right? Wote mkiwa na vision moja. Anapokuwa labda una slow down kidogo, anaweza kawa na kupush, hey hey, wake up man, unatakiwa tufanye hiki, unatakiwa tufanye hiki, tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, tunatakiwa tuwe hivi, tuwe hivi, right? So unapokuwa na partner au unapokuwa na mtu wa karibu ambaye anaweza akakupa motisha, ambaye anaweza akakusukuma hata unapokuwa labda uko lazy, labda kidogo unajisikia uvivu, lakini unapokuwa na mtu ambaye yuko pale kwa ajili ya kuweza kusukuma wewe kuchukua hatua, ni kitu kimoja kizuri sana. So katika cycle yako, watu ambao wanakuzunguka, ni rafiki gani wa kweli ambao always mna vision moja, mna purpose moja, hata kama labda ziko tofauti kidogo, lakini always iko pale kwa ajili ya kukupush out, right? Kwa ajili ya kukusukuma, kwa ajili ya kukupa motisha, right? Labda unaweza kuwa umefeli katika lengo ambalo ulikuwa umejiwekea, lakini iko pale kwa ajili ya kuku encourage, man, you can do it, right? Simama tena, pambana. Anakupa tena ile motisha na hamasa ya kufanya hicho ambacho kwa unachokifanya. Pindi ambapo unapojaribu kufanya kila kitu mwenyewe, itakuwa ni ngumu na kukosa motisha. Then itakuwa ni bora kufanya kitu hicho na mtu mwingine au watu wengine. Mfano, kama unapata tabu kwenye mazoezi peke yako gym, then hautaweza kufanya vizuri. So tafuta mtu ambaye ataku hold accountable, right? Kama ni gym trainer, kama ni rafiki yako wa karibu, then kuwa naye pale ambaye ataku hold accountable na kupa ile motisha kufanya mazoezi kwa pamoja. Sometimes unapofanya kitu as a team, unapata ile motivation, unapata ile energy ya kuweza kufanya kitu ambacho mnatakiwa mkifanye. So kama ni rafiki yako au kama ni mtu mwingine, kuliko kufanya labda mazoezi peke yako. Kuna muda unaweza kuwa overwhelmed katika kufanya kazi peke yako na kushindwa kuwa na motisha. Unapokuwa na watu ambao wanaweza kukusaidia katika kazi, wanaweza kukupa hamasa na motisha as a team ambayo mnaweza kufanya nao kazi kwa pamoja, right? So hata katika hii online platform sometimes unaweza kuwa unafanya kazi peke yako, right? Una mambo mengi, unatakiwa kutengeneza thumbnail, unatakiwa kuedit videos, unatakiwa kushoot, unatakiwa u create content za kutosha. So kama unaweza kuwa na team ambayo inaweza kawa inakusaidia, labda kuna editor ambayo kazi yako ni kushoot na edit, kuna mtu ambaye anatengeneza thumbnail, right? As a team, right? So unaweza kushangaa, unaweza kuwa consistent zaidi kwenye kutengeneza kazi na kuzitoa, watu waweze kufurahia kazi ambazo unazozitoa, right? So unapokuwa na team sio lazima muwe hata watu sita, watano, hata kama mkiwa watu wawili, wewe na wewe mwingine, then is a team ambao mnaweza kufanya kazi kwa kushirikiana na wote mkawa mnafanya kazi kwa lengo moja bila ya kuwa overwhelmed, ambayo kitu hichi kinaweza kufanya ukawa unapoteza motisha. Tip ya nne au njia ya nne ni sikiliza muziki ambao utakupa motisha. Mimi ni shahidi wa hili, labda unaweza kuwa upo interest na hili, lakini hii ni njia ambayo pia ukiitumia inaweza ikakupa motisha. Kuna zile uplifting music, achana na hizi muziki mingine ya kawaida. Kuna zile uplifting music, motivation music ambazo zinaweza zikakupa motisha, right? Ambazo zinaweza zikakufanya ukasimama na kupambana tena. Unajua kusikiliza muziki unaweza kubadilisha mood yako, right? Kama ni wewe ni shahidi wa kitu hiki kwamba muziki unaweza kubadilisha mood yako, especially hizi muziki au muziki ambayo ni mara nyingi inakuwa ya uplifting, niandikie kwenye comment below. Research nyingi zinaonyesha kuwa muziki una impact katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo nini unataka kufanya, then sikiliza uplifting music. Unahitaji msukumo katika kazi zako, right? Mara nyingi huwa napokuwa kwenye labda naandika script au labda na edit au labda kuna kazi ambayo naifanya kwenye kompyuta yangu, mara nyingi huwa navaa headphones na kusikia uplifting music, right? Au hata kusikiliza motivation videos, motivation speeches. Zile mara nyingi huwa zinanipa ile motisha ya kufanya kile kitu ambacho ninachokifanya. So this is real. Pindi unaposikiliza nyimbo unaoipenda au nyimbo ambayo itakupa motisha, your favorite tune itakufanya ujisikie vizuri na mood zako zile pia zitakuwa ni nzuri. You feel your energy flowing in you.
Na unaweza kuwa na motisha ya kufanya kazi. So sikiliza nyimbo ambazo unazozipenda, sikiliza uplifting music to level up your motivation. Na uplifting music zipo nyingi, zipo nyingi, zipo nyingi sana. So tafuta which is the best to you, tafuta ile your favorite tune ambayo inaweza kawa ni msukumo kwako pia kuweza kufanya kazi. If you believe in this, yes, kwa sababu mimi na believe in this na mwana maana na njia ambayo nilitumia pia wakati nimepoteza motisha, na mara kwa mara huwa naitumia. So unaweza ukafanya hivyo pia kama itakuwa kwako iko interest na hilo. Njia ya tano au tip ya tano ni badilisha mazingira. Right? Kubadilisha mazingira ni njia nyingine nzuri ambayo itakurudishia motisha yako, itakurudishia ile motivation ambayo ulikuwa umeipoteza. Mara nyingi unapojisikia uvivu wa kutokuwa na motisha juu ya malengo yako au kazi zako, ni unahitaji kubadilisha mazingira. Na pia hili mimi ni shahidi, right? Sometimes unaweza kala sehemu yako ya kazi au ofisi yako au sehemu ambayo unafanya kazi nyumbani kuko very very rough, right? Ambako kunakufanya usifanye kazi, kunakufanya uwe mvivu, kunakufanya ulale. Right? So unachohitaji ni kubadilisha mazingira au kupanga vitu vizuri katika eneo lako la kazi ambao unafanya kazi. Wale ambao wanafanya kazi majumbani, you can tell me this kwenye comment. Mara nyingi kama unakuwa sehemu yako ya kazi iko rough, haiko arranged vizuri, unaweza kukosa ile hamu au motisha ya kufanya kazi. Hii ni kweli. Kama mtu ambaye anafanya kazi nyumbani, mara nyingi unaweza kuwa shahidi wa hili. Niandikie kwenye comment below vile vile. So mfano kama sina motisha ya kufanya kazi, right? I don't feel motivated to work at home, si kabisa kufanya kazi nyumbani, then nabeba laptop yangu na kwenda kwenye cafe ambayo ni tulivu na kufanya kazi for real, inasaidia sana. Unajua kuwa mazingira yanacheza sehemu kubwa sana ya mafanikio katika hicho ambacho unachokifanya. Hauwezi kufanya kazi katika sehemu ambayo labda ina makelele. Hauwezi kufanya kazi katika sehemu ambayo labda unakuwa distracted. Hauwezi kufanya kazi kwenye sehemu ambayo labda unakosa focus na concentration katika kazi ambayo unaifanya. Obvious utapoteza motivation, utapoteza hiyo motisha yako na energy yako katika hiyo kazi, na utaishia kulala tu bila kufanya kazi yoyote. So njia ya sita au tip ya sita ni anza na kazi ndogo na rahisi. Unajua kama unataka kumaliza kazi mapema, uwe kuwa tu focus kwenye kazi ndogo na zimalize. Na ule msemo ambao tunasema kwamba uwe unagawanya kazi. You need to divide out, to split out your works. Unatakiwa ugawanye kazi zako katika makundi madogo madogo. Kama kazi ni kubwa sana, isikufanye ukawa overwhelmed na kupoteza ile motisha. So igawanye ile kazi katika makundi madogo madogo na anza kufanya kazi moja baada ya nyingine mpaka ukazimaliza. Fanya kitu kimoja kwa muda. Ufunguo hapa ni wewe unatakiwa kuwa kujenga ile momentum yako. Pindi utapopata hiyo momentum, utakuwa hauzuiliki na utakuwa na motisha kurudi kumaliza kazi zote vizuri. Jua kuwa ili uweze kujenga momentum unahitaji kuchukua hatua, na njia bora ya kufanya ni kufanya kitu kidogo kidogo, kufanya kazi kidogo kidogo, kuanza kidogo, na ni kazi ambayo itakuwa ni rahisi kwako. Jiulize wewe mwenyewe ni kitu gani kimoja unaweza kufanya hivi sasa, then fanya. Unapokuwa focus kwenye kazi ndogo na rahisi, hii inakusaidia kupunguza hali ya kutotaka kufanya kazi na inapunguza kutokuwa overwhelmed na kuwa mvivu na kutofanya kazi kabisa. Kama kazi ni ya haraka na ni rahisi, usually hautohitaji motivation, hautohitaji motisha. Hivi ndivyo jinsi unavyoweza kujenga momentum katika kazi zako zote ambazo unataka kuzifanya. Now tip ya saba na tip ya mwisho ni jizawadie na sherekea maendeleo yako. Unajua kuna watu ambao mara nyingi wana take granted, wana take things for granted. Hata kama mtu kapata labda progress ambayo labda ni ndogo sana, lakini anaiona this is very simple bwana, sitaki kufikia hapa. Labda kapata subscribers 100 tu, lakini anachukulia subscribers 100 for granted, right? So ukiwa ni mtu wa style hiyo, lazima utapoteza motisha. Labda ule expect kupata subscribers 1000 ndani ya mwezi, ukapata subscribers 100, then unaweza ukawa, kwa sababu hukutegemea kupata kitu kama hiko, then unaweza ukajisikia vibaya, then ukakosa motisha, ukaona hichi kitu ni kigumu kufanya, right? So siku zote kumbuka kwa jizawadie na sherekea maendeleo yako hata kama yakiwa ni madogo. Kujipongeza mwenyewe katika maendeleo yako ya kazi au kitu ambacho unachofanya ni njia, right? Ni njia ambayo ina boost motisha yako siku za usoni katika kazi. Pindi unapompongeza mtu, unamfanya ajisikie vizuri sana. Kwa nini usijifanyie hivyo mwenyewe? Kama mtu kafanya kitu kizuri, ukaenda ukampongeza, ukampelekea zawadi, ukampongeza labda hata kwa maneno, right? Lazima atajisikia vizuri, right? Na lazima atafanya kile ambacho anachofanya to the maximum, to that level ambayo labda alikuwa hajafanya mwanzoni, lakini kwa sababu ya kupongeza watu na zawadi za watu walizompa, anaona kwamba I deserve to do this more. Sasa kwa nini usijifanyie hivyo kwako pia? Sherekea ushindi wako wowote ule, hata kama ni ushindi mdogo, just celebrate, jipongeze mwenyewe, na hiyo ndio itakufanya ujisikie vizuri na utaendelea kufanya kazi kwa bidii, right?
Kama tu Oprah Winfrey alivyosema, "The more you praise and celebrate your life, the more there is in life to celebrate." Kadri unavyosifu na kusherekea maisha yako, zaidi kuna maisha ya kusherekea, right? So don't take for granted, yani don't take for granted maendeleo yako na ile progress ambayo unafanya katika kile ambacho unachofanya. So unapo achieve kitu fulani, unapo achieve milestone fulani, you need to celebrate. Unatakiwa kujipongeza, celebrate, right? Just pump the champagne and celebrate, sababu hii itakupa motisha ya kufanya kitu kikubwa tena next time. So don't take it for granted, right? So fanya hivyo, na kumbuka kuwa motisha huja na kuondoka. Hii ni kawaida kwa mwanadamu, na siku zote hautojisikia kuwa una motisha au hamasa ya kufanya kazi zote. This is real. Kama isha kutokea, niandikie kwenye comment below, kwa sababu sio siku zote utaweza kuwa na motisha. Kuna muda inaondoka, kuna muda inarudi, na hii ni kawaida. Siku zote hauwezi kuwa unajisikia una motisha na hamasa ya kufanya kazi. Kuna siku haujisikii kufanya chochote kabisa, lakini kuna siku unajisikia kufanya kila kitu. This is normal. We are human beings, right? Kuna muda unakuwa na ile motivation, unakuwa na ile energy ya kufanya kazi kwa bidii, right? You put all you have into work, lakini kuna muda you don't feel, haujisikii kabisa kufanya kazi, right? Ile motivation inapotea. So this is normal. Don't take kama ni tatizo, lakini hii ni kawaida, na ndo maana kama unataka kufanikisha malengo yako na kutengeneza matokeo mazuri, then unahitaji kumaster motisha yako, unahitaji kumaster your motivation. Na uzuri zaidi, apply hizi tips 7 rahisi za kurudisha motisha yako pale ambapo unapohitaji. Then swali la leo: unapopoteza motisha au hamasa ya kufanya kazi au kuchukua hatua ya kufanyia kazi malengo yako, then ni nini unafanya kurudisha motisha yako? Niandikie kwenye comment chini. Then kama umependa video hii, then like, give me your thumbs up. Yes, give me your thumbs up. Na by the way, thank you guys, tumeweza kutimiza subscribers 10,000. Hii haikuwa peke yangu, ni kwa ajili ya support yenu pia, na nawashukuru sana. So tunataka tufike mbali zaidi, tufike mbali subscribers 100,000 na kuendelea mbele huko. So pia like this video, kwa sababu utapo like hii video unaisaidia video yangu kuwa kwenye YouTube algorithm na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. So kama umependa hii video, kama umependa hili somo la leo, then give me a thumbs up, like hii video, lakini pia usisahau kucomment chochote. As I said, nimeacha swali hapo juu, so share na mimi kuhusiana na mawazo yako katika hilo swali ambalo nimeliacha, lakini niandikie chochote kile ambacho nataka kuniandikie katika comment section. Lakini pia hii ni kubwa sana, usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. By the way, thank you for watching. See you next time.